Ni nani utamtajia Shekhe Jalala asimjue? Halafu leo hii kwamba mimi ndio nina ulimi wa kumsimamisha bwana mkubwa huyu, lakini kwa hakika ilivyo mimi siwezi kumsimamisha, lakini kwa kuwa katajwa kwamba atakiwa asimame, ni yeye mwenyewe tu asikie kwamba katakiwa asimame, na vile yeye ndiye swahibul makami hapa na amesikia hilo, ni sawasawa tu. Hii maiki nimeipokea kwa Mwalimu Muhammad Shafi naifikisha kwake, lakini si kwamba namwambia shekhe simama useme na watu, ulimi huo sina. Na hii ni rahma, ni rahma imenikumba mimi kama ambavyo sote tumekumbwa na rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisije nikazidi kukosa adabu, hii maiki naomba nikufikishie Sheikh, fatafadhal mashkuran.
تفضلوا شباب، شكرا شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. أيها العلماء العظام، أيها الأحبة وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza na wapeni hongera waandalizi na walioandaa hadhara hii kubwa na nzito, kwa sababu kikao chochote, hadhara yoyote anayotajwa Sayyiduna Muhammad ni hadhara kubwa, ni hadhara nzito, na wala si mahala pa kawaida. Lakini kwa sababu ya macho yetu ambayo hayana basira, hayana uoni wa ndani, hayaoni uzito wa jambo. Kwa hiyo nawapeni hongera kwanza kwa kuandaa hadhara hii na shughuli hii, lakini nawapeni hongera vile vile ya mazazi ya mwanadamu huyu aliyekamilika, al-insanul kamil. Nawapeni hongera kwa mazazi ya mwanadamu huyu ambaye siku zote alipotamka ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Siku zote mwanadamu huyu alichokuwa anakitamka hakiendi kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wapeni hongera kwa mazazi ya mtume ambaye la nabiya ba'da, Hakuna mtume mwingine baada yake yeye. Na wapeni hongera kwa mazazi hayo ambayo ndiyo tumeyaanza katika mfungo huu sita tuliyokuwa nao, au Rabiul Awwal. Ndugu zangu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tunapomzungumza, kama nilivyosema, ana sifa hizo ya kwamba ni mtu aliyekamilika, na ukamilifu wake ni ukamilifu katika kila nyanja. Kwa hivyo, kwa sababu ya ukamilifu wake, hatuwezi tukamzungumza bwana huyu tukammaliza, wala hatuwezi tukamsema tukamfika mwisho. Cha kukifanya kwa sababu ya udhaifu tuliokuwa nao ni kuchagua moja katika mazito aliyokuwa nayo na kuyasema na kuyafikisha. Wa illa man arada an yatakallama anhu an haqiqatihi wa an kunhihi wa an dhatihi, anayetaka kumzungumzia yeye basi hawezi kufikia mwisho, kwa sababu anamzungumzia mwanadamu ambaye ni basharun la kalbashar. Anamzungumza mwanadamu ambaye si mtu wa kawaida. Anamzungumza mwanadamu ambaye ni nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Anamzungumza mtu ambaye bado al-afkaru lam tudrikuhu, fikra bado hazijamuelewa, dunia bado haijamtambua. Kwa hivyo mwanadamu huyu hatuwezi tukamsema tukammaliza. Lakini sintosahau mwanadamu huyu ambaye katika virozo na maajabu ni yale maneno ya mwenye Barzanji, Asheikhul Barzanji, anaposema, anapoelezea utahara wa mwanadamu huyu ya kwamba wazazi wake taraku sifah falam yusibuhum aru min adamin wa ila abihi wa ummih, wazazi wake hawakufanya mambo machafu kuanzia Adam mpaka kufikia baba yake Abdullah. Lakini si hivyo tu, kulikuwa na nur iliyokuwa ikihama fi asariri ghurarihimul bahiya, nuru ambayo ilikuwa ikidhihiri kwa wenye kuona, wakiona hapa kuna nuru si ya kawaida. Kwa hivyo mwanadamu huyu ni mwanadamu si wa kawaida. Na hili ndugu zangu, ya kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam si mwanadamu wa kawaida, ndicho kinachotukusanya sisi Waislamu, kikatufanya ni ummatun wahidatun, ni umma mmoja ambaye mtume wetu ndio mwenye sifa hizi. Si hivyo tu, mtume huyu si mwingine, ni mtume mmoja, nabiyuna wahid, mwenye sifa hizi. Lakini si hivyo tu, haya niliyoyasema ndiyo yanayotukusanya sisi Waislamu, ya kwamba hata kitabu chetu ambayo ni Quran, kitabuna wahid, ummatun wahidatun, nabiyuhum wahidun wa kitabuhum wahid. Umma mmoja, mtume wao mmoja, kitabu chao kimoja. Umma huo angalia unavyomwangalia Mtume Muhammad, unamwangalia ya kwamba si mtu wa kawaida. Ndivyo Waislamu wanavyomuangalia mtume, na ndivyo tulivyolelewa sisi, malezi tuliyolelewa kwenye madarisi zetu na mashehe wetu na maulama wetu wametulea kwamba Sayyiduna Muhammad si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana Anayesema mtume ya kwamba ni mtu wa kawaida, huwa basharun mithlukum, innama ana basharun mithlukum yuha ilai, mimi ni mtu wa kawaida, tofauti ni kupata wahai. Huyo hajamtambua Mtume Muhammad, na wala sio malezi ya Waislamu wa mwambao, wala sio malezi ya Waislamu wa nchi hii na mwambao huu. Malezi tuliyolelewa, Sayyiduna Muhammad si mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni fikra mpya za kusema kwamba Bwana Mtume ni mtu wa kawaida, na hizi ni fikra hadama, ni fikra za kuharibu. Mmoja katika mashehe wetu wakubwa na waliotulea na kutufunza, na kwangu mimi binafsi ni fahari ya kujifaharisha ya kwamba hiki nilichokuwa nacho basi ni kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi rahimahullah. Hii ni fahari yangu na ni fahari yetu sote. Nakumbuka mwana wazuoni huyu mkubwa na alimu huyu Ar-Rabbani mzito amewahi kuzungumza ya kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anahudhuria katika hadhara hizi, na Habibu Saleh wakati wa qiyamu kwenye maulidi yake, kipindi hicho ilikuwa ikifika wakati wa qiyam hutoka kwenda kumuona Mtume Muhammad, na akasema maneno yafuatayo. Leo haya ukiyasema utaambiwa tupe sanadi, utaambiwa tupe sanadi. Ninachotaka kusema ni kwamba malezi yetu sisi ni malezi ya kwamba Sayyiduna Muhammad si mtu wa kawaida, na ndiyo maana Mungu akasemaje? Akasema wa innaka la ala khuluqin adhim. La ilaha illa Allah, wewe la ala khuluqin adhim. Kama kuna mtu ana tabia nzuri hapa duniani, basi hata afanyeje hawezi kumfikia Sayyiduna Muhammad. Angalia tabia alizokuwa nazo bwana huyu, angalia akhlaqi za maajabu za kupita kiasi alizokuwa nazo, angalia adabu alizokuwa nazo kwa mama yake aliyemnyonyesha Halimatu Saadiya. Mama huyu alikuwa anapokuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad na kwenye kikao ambacho mtume yupo, mtume alikuwa akisimama. La ilaha illa Allah, Rasulullah yaqumu ijlalan li ummi, mtume anasimama. Kwa nini? Kwa sababu mama yake amekuja, na anapokuja anatoa kishali chake anakitandika mama yake Halimatu Saadia akae juu yake. Swalieni mtume. Ndugu zangu, Muhammad bin Abdullah, umma huu unamuhitajia. Kama hizi ndio zilikuwa akhlaqi zake, akimuheshimu mama yake, tabia zake akimwangalia mama yake. Lakini si hivyo tu, ni kufunga msafara kwenda kulitembelea kaburi la mama yake. Akhlaq na tabia nzuri alizokuwa nazo. Kwa hiyo ameonyesha tabia kwa mama yake aliyemnyonyesha wakati yuko hai, na ameonyesha tabia vile vile za kumkumbuka mama yake ambaye hakumdiriki kwa sababu ya udogo na utoto, akenda kumtembelea kwenye kaburi lake. Kuntu qad nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakkiru alakhirah. Leo sisi tuko wapi na mafunzo haya? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Mungu ametoa maelekezo, Mungu ametoa amri, Mungu amefaridhisha kwamba aabudiwe yeye tu peke yake, Lakini wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili watendewe wema. Yani kana kwamba hii atfu iliyoko hapa, kana kwamba Mungu alitaka kusema kwamba na wazazi wawili waonyeshewe tabia nzuri na akhlaqi kama vile waabudiwe, lakini kwa sababu ibada la yajuzu illa lillah au la tajuzu illa lillah, ikawa wazazi wawili watendewe wema. Sayyiduna Muhammad ametuonyeshea kumtendea wema mzazi wake baada ya kutangulia mbele za haki. Tunahitajia leo kipindi hiki ambacho hatuna habari na makaburi ya wazazi wetu, hatuna habari na makaburi ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Vikao hivi tunavihitajia ili kusoma tabia na akhlaqi za Sayyiduna Muhammad alizozionyesha kwa wazazi wake. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, bi abi wa ummi, angalia akhlaqi zake na tabia zake wakati akikaa na masahaba wake na wafuasi wake. Kaanna ala ruusihim at-tayr, Mtume alikuwa akikaa na masahaba wake, kikao kinakuwa na utulivu. Lakini kubwa, angalia zaidi alivyokuwa akigawa kuwaangalia wafuasi wake na masahaba wake, kiasi kila mtu akiondoka anasema mimi mtume ananipenda zaidi kuliko wewe. Ndugu zangu, kama kuna kipindi vijana wetu, wanafunzi wetu wanahitajia akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni kipindi tulichokuwa nacho, kipindi ambacho maadili yamesambaratika, kipindi ambacho heshima imeondoka, adabu imeondoka. Kipindi cha nyuma hicho ambacho si zamani, ni miaka michache tu iliyopita, ilikuwa unapokwenda kusomeshwa vitabu vya kwanza vitakavyotangulizwa kusomeshwa wewe ni tasawuf. Na sintosahau kitabu, mtanisahihisha kama nitakosea jina, Ta'limul Mutaallim fi Adabi Taallum. Kwa nini vitabu kama hivi? Kwa sababu ilmu, dini haiwezi kustawi kama hakuna akhlaq. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni akhlaq, umma ni tabia, umma ni maadili, watu ni adabu. Adabu zikiondoka, huo umma hauna thamani. Na ndio maana leo tuna mengi huenda tunayoyajua kuliko yaliyokuwa yakijulikana zamani, kwa sababu ya mitandao na dunia kufunguka. Lakini je, ilmu yetu leo ni sawa sawa na ilmu ya mashehe wetu na walimu wetu waliopita? Haibatul ilmi tunayo leo ipo? Siri yake ni nini? Kwa sababu al-akhlaq fuqida, msingi ule wa dini ambao ni tabia umekosekana. Kipindi hiki cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tutakuwa tumemuenzi Mtume, tutakuwa tumewaenzi mawalii wa Mungu, tutakuwa tumewaenzi watu wakubwa tutakapozikamata adabu na akhlaqi za Mtume. Siku moja uone dini ni akhlaq, dini ni tabia. Siku moja katika visa vizuri, mmoja katika maulama wakubwa, Shekhe Wasero, alikuwa akitoa darasa, lakini kama unavyotambua mashekhe huko nyuma kidogo, baadhi ya fani zilikuwa wakuzipitia fani hizi za kalikali za hatari hatari. Sasa wakati mwingine kidogo fa'il na mafuuli anakuwa. Sasa Shekhe Wasero alikuwa akitoa darasa, kuna kijana yeye fani hizi alikuwa amesoma vizuri.
Akawa anamwambia, anamkosoa shekhe hadharani. Shekhe hapo bwana, hiyo ni mafuulun bihi, si hivyo. Shekhe Wasero alikuwa anamwambia sawa, lakini mimi haya ninayosema mimi nina Mungu, wewe hayo unayosema huna Mungu, kwa hiyo usifanye. Lakini kijana hakusikia. Alipoendelea hivyo, inna lillahi ibadan idha aradu arad, kwa sababu ya akhlaq, kwa sababu ya tabia, maadili, adabu. Mungu ana watu wake wanapotaka wao na Mungu anataka hivyo. Kijana huyo umri wake ukamkatikia. Kwa nini? Kwa sababu ni ilmu ile ambayo haina akhlaq, na hii ya Shekhe Wasero ni ilmu yenye akhlaq. Na mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yote ni kwa sababu ya akhlaqi zake. Watu ndugu zangu hawakuwa Waislamu kwa sababu Mtume alikuwa akiongea sana, la. Watu walifuata Uislamu kwa sababu ya akhlaqi za Mtume. Siku moja mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yuko kijana wa Kiyahudi anamwekea miba kwenye njia yake nyumbani kwake. Kila akitoka Mtume lazima aondoe miba ndiyo aweze kwenda. Siku hiyo, siku ya kwanza akaikosa miba, hakuna. Siku ya pili akaikosa miba, hakuna. Siku ya tatu hakuna miba. Akauliza, jamani, mbona miba hakuna? Yuko wapi huyu kijana anayeweka? Akaambia huyu kijana mgonjwa. Angalia virozo na maajabu. Sayyiduna Muhammad alitoka kwa miguu yake mitakatifu moja kwa moja anaongoza na kwenda kumsalimia Yahudi anayeumwa ambaye ndiye alikuwa akimuudhi Mtume. Angalia Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Faida ya akhlaq, tabia, maadili, heshima, adabu. Kwa sababu ya huruma uliokuwa nayo, upendo uliokuwa nao, busara uliokuwa nayo, umekuwa unaweza kuishi na mtu yoyote. Na lau ungekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, ni mtu mwenye chuki, hupendi mtu, hutaki mtu, ni wewe tu, lamfaddu min haulik, hawa masahaba wote wangesambaratika, usingepata mtu. Angalia maadili yake haya, anatoka anakwenda mpaka kwa kijana wa Kiyahudi huyu. Alipofika anamwambia Muhammad, mimi sina kuwekea miba kila siku, mbona umekuja? Sema yeye bwana, nimeona we ni mgonjwa, nimekuja kukusalimia. Umekuja kunisalimia mimi ninayekuudhi kila siku? Ndiyo. Kijana ikawa hana budi anyanyue mikono na kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa tabia zake na akhlaqi zake. Ndugu zangu, kipindi hiki ambacho maadili yamesambaratika, adabu hazipo kwenye madrasa zetu, vitabu vya tasawuf havipo tena, havisomeshwi tena, kwenye kipindi ambacho jamii ndiyo imeondokana kabisa na maadili, Sayyiduna Muhammad anatukusanya sisi katika kutulingania kwenye maadili. Kitabu cha Quran kinatukusanya kwenye kutulingania katika hilo, kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Ndugu zangu, maneno mazuri ni yale yaliyokuwa machache ambayo hayachoshi, lakini vile vile kwa baraka ya kutajwa watu wazito kwenye kikao hiki, akina Shekhe Waseru na akina Shekhe Muhammad Ayub, vile vile itakuwa ni sababu ya sisi kubakia na tabia zao na akhlaqi zao na mienendo yao. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.